Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi, ili uweze kujua mengi, ukweli hasa kuhusu uchawi, wanga na kukwanga kwao, wachawi na kuloga kwao, majini, tiba asili na mitishamba. Ndugu zangu, tunaanza na dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape afya njema, wape nguvu, wape umri mrefu. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki wa Tanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Mwenyezi Mungu nakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki viongozi wa Afrika. Mwenyezi Mungu nakuomba amani iendelee kudumu Tanzania, amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Ndugu zangu, baada ya dua hii leo na kaneno kadogo nataka kukujibu wewe ndugu yangu ulioni comment na ukanipigia simu kutaka kujua. Sasa kwanza nikwambie, ilmu ni pana. Usipende kupinga tu vitu unapinga kwa sababu huvijui. Hapo sasa nikikuuliza maswali, mwanga anavaaje? Mwanga anakwanga jumaa ngapi? Mwanga anatoka saa ngapi mpaka saa ngapi kwenda kukwanga? Na nyumbani kwake anarudi saa ngapi? Na ili atoke kwenda kukwanga anafanya nini? Sidhani kama utanijibu. Naamini kabisa wewe hujawahi kukwanga, wewe huwajui wanga, na wewe hujawahi kuwaona wanga, bali unasikia tu. Kwa sababu nikikwambia haya maneno, hujawahi kuona wanga, hujawahi kukwanga, bali unasikia kwa watu, kwa sababu usingepinga kile ambacho mimi nimekisema. Nilisema mganga na mwanga, ama mganga na mchawi, nani mwenye pawa? Nikasema mchawi ana pawa zaidi kuliko mganga. Na nimesema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni mmoja katika waganga. Ukweli unabaki kuwa ukweli. Ukitaka kuamini mchawi ana pawa, mchawi leo anaweza kamloga mtu, uchawi ukamfika yule mtu. Baada ya kupata lile tatizo, sasa akahangaika visakoni kwenda kutafuta tiba, kwenda kutafuta usaidizi. Waganga watafika tamia. Mchawi analoga siku moja, tena mchawi mmoja tu analoga kwa dakika zake mbili, zimezidi 5, kamaliza. Lakini waganga tutatibu hata miezi 6. Sasa kama sisi tunapawa, tunawazidi wachawi, kwa nini tusiweze kuutoa ugonjwa mara moja kama mchawi alivyoweka ugonjwa mara moja? Yes, kaweka mara moja ugonjwa. Na sisi kwa nini tusiutoe mara moja ugonjwa? Vitu vingine tusiwe tunataka kubisha tu kwa kutafuta kiki, ama kubisha kwa sababu labda vitu vifahamu na wewe unataka kujionyesha kwamba watu wakuone unajua. Tusome. Leo nikikuuliza uchawi uko sampo ngapi duniani, sidhani kama utanijibu. Nikikuuliza uchawi una rangi gani, sidhani kama utanijibu. Sasa nataka nikupe mtihani. Mtihani wenyewe ndugu yangu, naomba uje. Ukishakuja, lakini masharti yangu lazima Ukubali kuonekana kwa kamera. Ukubali kuonekana kwa kamera. Ina maana meza moja tunakaa mimi na wewe, alafu mimi wewe nakuloga, ama utaki nitamwita mchawi, anayejua uchawi atakuja atakuloga, alafu nitakupa kazi ya kujiopoa, maana wewe si mtaalamu, wewe si unajua, na umesema mwalimu, sio kweli, waganga wana nguvu kuliko wachawi. Kila mmoja ana nafasi yake, kila mmoja ana nafasi yake. Ugonjwa kuingia mwilini ni rahisi, lakini ugonjwa kutoka ndani ya mwili kazi. Ugonjwa kutoka ndani ya mwili kazi, asikudanganye mtu. Na ndio maana kutoka waganga tunahangaika kutibu. Si kwamba hatuna nguvu za kuweza kutibu, nguvu tunazo kubwa, na wachawi wenyewe wanatuogopa sisi waganga, wanatuogopa wachawi. Lakini tunazungumzia power ya kuweza kufanya kitu. Naomba unielewe, power ya kuweza kufanya kitu. Yeye mchawi ana uwezo wa kufanya jambo likatokea hapo hapo, lakini wewe mganga kulibadilisha lile jambo litachukua muda. Ndiyo maana yangu. Litachukua nini? Litachukua muda. Wasikilizaji wanajua hiyo, watu wote wanajua mtu kweli analogwa, lakini unasikia mtu anakwambia nimeenda kwa waganga karibu 10, lakini tatizo bado liko pale pale. Yaani ina maana baadhi ya waganga wanafahamu, lakini baadhi ya waganga wanaweza kuwa hawaujui huo ugonjwa. Lakini kwa vile mganga na kamtibu mtu aliyelogwa na ameshindwa kuondoa yale maradhi, sasa ndo tunasema pawa ya mchawi imekuwa juu kuliko ya nani? Ya yule mtaalamu. Si wataalamu wote ndugu yangu, sio unalalamika tu, niulize kwanza nikupe faida. Ha? Unajua mtu anapozungumza jambo ana hikaya zake, sio mtu analopoka tu mdomoni. Mie siropoki tu nikaamka huko nikalala nikaja hapa kwa kipindi nikaanza nikaongea tu kile ambacho nakiona mbele yangu. Hapana, sizungumzi bra bra ama sizungumzi maneno ya propaganda. Nazungumza kitu kilichopo. Mimi hapa wachawi na wajua kinaga ubaga. Huna cha kunidanganya kuhusu wanga, huna cha kunidanganya kuhusu wachawi, kwa sababu nilikuwa nakaa nao hao watu. Na kama kuna mchawi yoyote aje apinge haya ninayosema hapa. Kwa hiyo mimi kipindi kifupi tu nimekujibu ndugu yangu, na kuomba uje. Unapokuja hapa tena ualike na kundi lako la watu, ukubali kuonekana kwenye kamera, watazamaji waone hichi ambacho tunachokifanya na tuzungumza. Tukizungumza jambo wakusikie na mimi wanisikie, wakuone na mimi wanione, alafu tufanye hiyo mitihani ambayo tunataka kuifanya hapa, afu tuangalie nani atakuwa na power, au tumtafute mtu tumroge yoyote katika kundi lako, tuje tumroge, aanze kuhangaika kwa waganga kuopolewa maradhi, lakini maradhi yake anatakiwa alogwe muda huo huo na aopolewe muda huo huo. Uone kimbembe chake ama uone kingwele chake. Nikisema kingwele, yani kazi, uone ugumu wake wa kutoa maradhi ya kichawi ndani ya mwili wa mwanadamu aliyerogwa. Si mchezo. Tunaweza tukazunguka hapa hata waganga 10 20 wakafika mtu hajapona. Lakini ukienda kwa mwenyewe mchawi aliyeroga, rahisi tu. Rahisi tu. Kwa sababu utarogwa ugonjwa mmoja, maradhi yakiingia ndani ya mwili yatakuathiri. Kama ulirogwa kichwa, utaumwa tumbo, utaumwa mgongo, utaumwa kiuno, utaumwa miguu ganzi, mwili utawaka moto, jino litauma, sikio litauma, kila kiungo utakisikia kina maumivu. Huo ndio uchawi ulivyo. Ukiingia ndani ya mwili, ukishaanza kushambulia, basi utashangaa kila kitu kinakuwa kigonjwa ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kwa kusema haya ndugu yangu, niseme naomba uje, watazamaji wote tusubiri Bwana ajitokeze siku yoyote, saa yoyote, kuna kwa uhai, tuweke mjadala sawa. Nawapenda watazamaji wangu wote, wadau wangu wote.